Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Sema na Citizen. Umefika ule wakati wa kuwaleta ndugu zangu ambao watatusaidia sana kutuelimisha, kutushauri na pia kutukosoa pale ambapo tutakuwa tunakosea katika kipindi hiki ambacho ni kigumu zaidi kwa wengi, wakati kaunti zaidi ya 20 zikiwa zinapambana na mvua ambayo inanyesha. Wajua kuna maneno mawili ambayo huwa yanafuatana hapa nchini Kenya. Kwanza ni makali ya njaa, alafu baadaye kuna athari za mafuriko. Na katika siku hii ya leo tumezungumza mapema tukasema issue si kulaumiana, maana unapokuwa unalaumu kuna mwingine anataabika. Ni kupata suluhisho kwanza, alafu lawama baadaye. Niweze kumkaribisha mhandisi Howard Mai ambaye niko naye hapa karibu. Asante sana katika studio zetu. Aisha Mazrui kwa vazi lake tu tushajua anawakilisha nani, meneja katika shirika la Msalaba Mwekundu. Na pia vile vile kuna hoja imeweza kuibuka, je, ni vipi kuhusiana na miundo msingi katika majengo yetu na yale yalifuata sheria ama kufuata sheria. Mohamed Ismail ambaye ni mwenyekiti muungano wa kazi kule Syokimau naye atakuwa hapa. Ndugu yangu Daktari Haruni Sak tunamfahamu tu katika masuala ya uongozi, lakini masuala haya ya kibinadamu, jamii na kusaidiana, na tajriba nao ya kutosha. Na katika siku leo tumeona kwamba busara zake pia zitahitajika hapa studioni ili tusaidiane, maanake ameyafanya sio tu kitaifa lakini pia kimataifa wakati mmoja. Na tuanze na Aisha, maanake jana tulikuwa na takwimu tofauti na nyinyi mnazipata kila kunapokuwa asubuhi, kutusaidia tu kwamba tunapofika hivi sasa hali ikoje hapa nchini Kenya?
Shukran Rashid na shukran kwa ualishi. Kusema la kweli hali si nzuri. Mvua zinazidi kukithiri na watabiri wa hali ya hewa wanasema tutaendelea, hatujafika hata kilele cha mvua. Kwa hivyo kulingana na yale yaliyotokea sasa ambayo mumeangazia mingi, kaunti nyingi zinaathirika na zinazidi kuathirika. Kwa sasa tuko na kama kaunti 26 ziko kwa viwango tofauti ambazo zimeathirika. Nairobi County, kama jana tulivyoona, mitaa ya Mukuru, mitaa ya Huruma, Mathare, maafisa wetu walikuwa na kazi ngumu sana kujaribu kuokoa watu na kuwatoa kwenye ile hali ya maji iliyowazomba kwenye mafuriko haya ambayo tunaona. Kwa hivyo hali si nzuri sana, lakini twatarajia sote tukiungana katika janga hili tunaweza kufanya kidogo liwe sahali.
Sana. Na umeanza na kauli moja nyepesi sana lakini nzito, maanake umesema kwamba utabiri wa hali ya anga unatuambia kwamba ndio mvua yaanza, na kuanza kwake tayari kaunti 26 ziko taabani. Je, ikichanganya inaashiria nini? Tuko pabaya.
Tuko pabaya, lakini ndio tuwazidi kujihami. Kwa sasa tushajua ile mvua upande gani itakuwa inanyesha zaidi kuliko kwengine, kisha kuna upande mwingine wako sehemu za juu, sasa zile za chini zinaathirika zaidi.
Naam.
Highlands na zile lowlands, ushaona.
Naam. Na bila shaka mtazamaji utajiuliza kwa nini nimemuuliza Aisha, kwa sababu alikuwa anataka atupe takwimu alafu tuzungumzie, lakini kile ambacho kiko wazi ni kwamba tujipange kwa sababu ndio mvua inaanza. Kwa hiyo kama kuna dharura, kuna hatua za dharura za kimsingi zichukuliwe, kuna ushirikiano ufanyike kabla tupate idadi ikiongezeka ya kaunti, maafa, mauti haipendezi. Aisha, narudi kwako tena kwa swali moja tu jepesi, afu niwalete ndugu zangu taniwia radhi. Kila mnapokuwa mnakumbana na mambo kama haya, baadaye huwa mnaripoti na huwa mnaeleza kama unavyosema kwamba kuna sehemu za nyanda za juu za chini, mkatoa ushauri wenu na vitu ambavyo mnakumbana navyo, ili kwamba ikifika mwaka mwingine tukishuhudia mvua kama hizi, iwe tutapunguza kwa kiasi kikubwa yale ambayo tumekutana nayo. Hizi ripoti za maskabidhi za safanyiwa kazi Aisha, ama shida iko wapi?
Okay. So kila janga, Rashid, huwa linakuja na changamoto zake tofauti. Sasa hivi tuna mafuriko na utakuta mafuriko yaliyotokea kitambo viwango vilikuwa tofauti kwa counties tofauti.
Naam.
Kwa sasa tunaona Nairobi inaathirika zaidi. Kitambo tulikuwa kwenye county za vijijini zilikuwa zinaathirika zaidi.
Naam.
Sasa tuko kwenye urban areas ambazo zinaathirika zaidi. Kwa hivyo ripoti zinatolewa, tuko na miungano, tuko kwenye kamati nyingi. Sisi kama washirika wa Msalaba Mwekundu tunakaa na county government, tunakaa na serikali kuu, kamati tofauti, disaster relief Kutatua, kutizama vipi tunaweza kujiepusha ama kupunguza ile athari ikija tukio kama hili la mafuriko. So ni kitu cha kuendelea tuseme. Sio,
Na kiwezi zoeleka na muwezi zoeleka, nasema maana kinakuja tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Mohamed Ismail amesema kwamba miaka nenda miaka rudi tumeona kwamba mvua imekuwa ikinyesha na tukashuhudia labda pengine maji yamejaa barabarani, lakini hatujashuhudia kile kiwango ambacho tumekiona sasa hivi hapa kaunti ya Nairobi. Ikiwa kama kwa kauli yako umemsikia ndio mvua inaanza kunyesha, kumaanisha kwamba huenda hali hiyo ikazidi kuwa mbaya zaidi. Tusiombe tufikie hapo, lakini ndio ukweli ambao upo mbeleni mwetu. Nairobi kunani, Mohamed?
Mbaya sana. Shukran Rashid kwanza. Nasikia vizuri sana kuwa nimefika hapo leo kuelezea shida wa Kenya wanaikumbana nao huku vijijini, sana sana Syokimau na eneo za Nairobi. Largely I think ile shida tuko nayo ni man-made. Ile kitu tunaweza sema ni man-made kwa sababu hatujapangilia. Serikali imezembea, wafanyikazi wa serikali wamezembea kuhakikisha utabiri hali wa hewa ilikuwa tushaambiwa mvua itakuwa itanyesha. Nasikia vibaya sana kuona ndio mwanzo, na kama mwanzo ndio hivi ni mbaya sana. Unaweza jua saa hizi labda umeona picha za watu na manyumba zimefurikwa na maji. Siku karibu wiki moja tumepita, ilikuwa ni vibaya sana. Kama ni bado sasa tunatarajia mvua mingi kuliko ilivyo saa hizi, unaweza ielewa ile shida wa Kenya unaweza ipitia. Huko tulikotoka sisi Syokimau kuna kuanga na shida mingi sana, watu kujenga manyumba kwa riparian areas and particularly si hata watu, kwa sababu authorities ya kujenga hizo manyumba zinapeanwa na serikali. Planning offices, government offices, NEMA should have probably seen this coming and stopped it. What we really need to do as a country, I think, is proper planning. Lazima tuwe tuna plan tuhakikishe mafuriko zisiwe ni kila mwaka mwaka kuja mwaka kwenda tunalilia shida zikitokea na hatuna mpangilio, tunakuwa very reactive na hatuwezi kuwa proactive kwa shida ambazo zinaweza kumba nchi. Sana sana kwanza Syokimau kwenye mimi nawakilisha kama Resident Association. Shida zetu kwanza lazima tujue kwanza zimetokea na nini, ni nini haswa inaletwa na hiyo mafuriko na hasara zinakumba watu. Three things. Moja, Express Road ikijengwa kulikuwa hakukuwa na mpangilio, maji yao zinaenda wapi? Zikafika kwa Syokimau zikawachiliwa bila kujali zinafika namna gani. Ya pili, kuna mto inapita ndani ya Syokimau. Ile mto imepita ndani ya residency na kuna manyumba zimejengwa ndani ya hizo riparian areas. Zimefurika na hizo ndio sasa zinaleta shida. Nafikiri umeona picha za 360 housing units ambaye zimepeanwa approvals bila kujali ziko kwa ndani ya mto. Ya tatu, tuko karibu na Jomo Kenyatta International Airport. Kujua kwamba Jomo Kenyatta ni mahali kubwa sana ambaye inaweza leta maji mingi sana ikinyesha, hizo zote zinakuja Syokimau. Sasa hakuna mpangilio kati ya national government na county government kuhakikisha kwamba there is lack of coordination between government authorities to find the county government, which is supposed to be taking the responsibilities of taking issues of planning well, and the implementing authorities like NEMA, KeNHA, KURA, and those people has really been missing a bit. So for us as residents, I think there is so much to think about and to worry about. Na tutaendelea kushauriana na serikali kuhakikisha kwamba ile shida tuko nayo zinaweza isha.
Na lakini kwa sasa natuambia kwamba yale maji ambayo yanaondoa shida katika barabara yetu expressway Syokimau, na yale ambayo yanatoka katika uwanja wetu wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport na kuja Syokimau, na bado kuna mto ambao kuna watu wamejenga kando kando ya mto.
Zinakuja Syokimau. Yeah. Zinakuja Syokimau kabisa.
Kwa hiyo Syokimau ina historia yake tofauti.
Historia yake ni tofauti sana, lakini sana sana ni uzembe wa wafanyikazi wa serikali kuhakikisha kwamba hizo riparian areas zimekuwa protected.
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri umeweza kupata taswira tu ya eneo moja tu la Syokimau kwamba yote ni matatizo ambayo yamechangiwa na mimi na wewe.
Kumaanisha kwamba kama kuna mtu aliruhusiwa akajenga sehemu hiyo ya mto, aliruhusiwa vipi? Na kama kwa tunaangalia masuala ya kuimarisha miundo msingi nchini Kenya kwa kuwa na expressway, tungejiuliza je, kukinyesha mvua maji haya yatakuwa yanaongozwa yaelekee sehemu gani? Na pia kama ni uwanja wa ndege, kuondoa maji ambayo yatakuwa yametapakaa maeneo yale, pia tusingekuwa na sababu ya kuiongoza katika sehemu ambayo wananchi wanaishi. Ama ni kwa sababu Syokimau ilikuja juzi na jana haikuwa na mpangilio maalum? Pia tutazungumza hayo baada ya muda usiokuwa mrefu. Wengine wanasema jua Syokimau ni wageni, kwa hiyo hapa Nairobi lazima shida nyingi ziwaandame. Mtazamaji, tukirudi tutakuwa tunazungumza mengi zaidi. Kuna mhandisi atatuambia kuhusu mipangilio na pia vile vile Aisha atakuwa atueleza mengi kuhusiana na mipango ambayo tayari Red Cross wameweza kuianzisha, na ndugu zangu hapa Nairobi watakuwa wanatujengea picha ya yale ambayo yameanza kufanyiwa kazi na wahusika kuondoa hali hiyo, na pia vile vile Daktari Harun atakuwa anatufahamisha mengi kuhusiana na wapi ambao tunakosea, wapi tunaweza kurekebisha. Kwa dakika chache tuchukue mapumziko, tukirudi tunaendelea na mjadala wetu wa mafuriko hapa nchini Kenya.